Nauza kofia, nauza kofia, nauza koti wewe. Wale wa kofia ni mbao wewe. Wale wa koti ni lati. Wale wa kofia ni boti. Ah, customer, si uchukue koti hapa. Ah, ndio maana mnakosa mademu ni kukosa ruku. Wale wa kofia koti wewe. Wale wa trouser ni na socks. Wale wa kofi wewe. Wale wa kofia kujeni. Niko na trouser, niko na trouser. Kuja karibu.
Hey.
Yes.
Kafengo, you are here again.
Yes. Yes.
What are you doing again today? Leo unafanya nini?
Hustling mwalimu.
Eh, umeshaingia kwa Hustler Nation, eh?
Yes. Yes.
What are you now? What are you? Which kind of hustle? But I told you you are not going to go any further. Si nilikwambia, si I promised you.
I have seen there is scarcity of clothes. Kuna watu wanakosa nguo, wanaenda hata uchi, nikaona tu niwauzie nguo.
Eh, hizi umeiba wapi?
Yes. Nimetoa Gikomba.
Si hii ni ile koti ya baba yako ama this is your father's coat ama unadhani sijawahi muona akiwa amevaa hii?
Hii imetoka majuu mwalimu, ni ya Gikomba.
Eh? This is your father's coat. How many times do you think I have seen your father with this coat? Na ndio unataka kuuzia watu? Eh?
Yes.
Hata kama ni kwani una stock?
Ah, mwalimu nimeuza uza kutoka asubuhi, hata hii ni hii kamera hii.
Nani hao umeuzia?
Eh?
Nani hao? Nani hao? Labda ukuwa umeuzia watu vipofu.
Yes.
Because I have to announce, I cannot accept you umetoka shule then you have started coming here to con people. Eh? Na naona I cannot accept that.
Mwalimu, but it is a business opportunity. Tulifunza business nini?
This is a failure. You have started the journey of being a failure. Si nilikwambia ile makelele ulikuwa unapiga kwa darasa.
Yes.
Sasa si umeona penye sasa utakuja unakuwa unalihasa hapa.
Yes.
Eh? Your father amekwambia hata kufeed tena, si ndio?
Yes.
Amekwambia wewe ni mtu mzima ujikulie. And this is the same same mistake that your father ameishi kufanya.
Yes.
Si ndio?
Yes.
You can see, unaona hii ni kifunguo ya nini? This is my moti. Hii gari yangu, my Mercedes.
But si uni promise tu mazuri, at least ni wish tu my best in my business.
Me how now me I wish you anything best. Kafengo.
Hata naweza kuuzia mwalimu, hata naweza kupea tu for free.
Hapana, mimi I import clothes.
Yes.
Me I don't wear local. Look at me. Angalia. Yeah? This trouser, this is from South Africa.
Yes.
It is $600.
Yes.
Angalia hiyo koti. Unaona hii koti unaweza linganisha, uza hiyo material. Unaweza linganisha hii material na hii ya baba yako?
No.
No, no. Look at me.
Yes.
Look at me. Even these suspenders. Yeah?
Yes.
Because I'm suspended in my life.
Yes.
I'm not like your father. Look at the shoe, this one. Can your father anaweza afford such a shoe?
But pia naweza kuuzia Air Force so as you be armed like Air Forces.
Hiyo Air Force ni ya nchi gani? Wacha tu, achana na hiyo, achana na hiyo.
Kenya tu mwalimu.
Na kwanza you are doing, do you know you are against the law?
Yes.
You are si mliambiwa you should not hawk along the road.
Yes.
Si Sakaja alisema hivyo?
Yes.
Yeah?
Yes.
You should not be hawking. Unaona ushaanza kuvunja sheria. Kanjo ikikuja hapa, uko na license?
No.
Do you have the license? You sikia? You have started hawking and you have hakuna bidii.
But ni bidii mwalimu.
Unafanya bidii lakini against the law.
Yes.
Hii yako ni ya ukora. Nguo si umeanua? Uko na risiti ya penye ulichukua hizi nguo? No, wewe you deserve to be in jail.
But ni kufikiri.
Kanjo wanajua unafanya kazi hapa.
Ah, no mwalimu, mwalimu, lakini si ni biashara.
No, let's go to the authorities.
Mwalimu, mwalimu
Wamatangi lazima ajue hii story. No, you cannot be allowed. No, no, Kafengo, Kafengo wewe.